Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya msimu wa huu uliopita ule mwingine, halmashauri ilipata mapato yaliyotokana na pamba takriban milioni 17. Lakini baada ya mafunzo ambayo yamepita balozi wa pamba, ushuru ama mapato yale yameongezeka hadi kufika milioni 51. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na mafunzo ambayo tuliyapata kutoka kwa balozi wa pamba, na mafunzo yale yakafika kwa wakulima wetu na pamoja na viongozi, na tukaweza kuyasimamia na kuyatekeleza.
Ushuru mwaka 2021 2022 mmepata milioni zilikuwa 17, zimepanda mpaka zimefika milioni 51,142,800. Unaweza ukaona 17 milioni mara mbili ni 34. Kwa hiyo takwimu zimepanda zimefika mpaka milioni 51,142,800. Hongereni sana. Sisi bodi ya pamba tutaleta mbegu hapa kwa mkopo, haitozwi. Tutaleta hapa viuatilifu kwa mkopo, havitozwi. Hapa tutaleta mabomba kwa mkopo, havitozwi. Diwani, tusaidie. Ukisikia serikali inakopesha, hakuna kitu kizuri duniani kama kukopeshwa na serikali. Ukikuta serikali inakopesha mabati hapa na wakulima wako wameambia kwamba mtakwenda kutozwa hayo mabati mtakavouza pamba, mkaacha kuchukua hayo mabati kwa sababu ya kuogopa kwenda kukatwa hela zenu, wapeleke wananchi Mirembe, mkacheke akili zao kama zimekasa. Na kama diwani naye ameshiriki humo, mpeleke Mirembe mkaangalie kama washeli zimekaza sawasawa na sukurubu kama hazijaachia kidogo. Nenda kakope kwa mtu binafsi. Ukienda msikitini, huyu leta hela yangu. Ukienda kanisani, huyu leta hela yangu. Ukiingia kwenye basi, huyu leta hela yangu. Ukisoma message, leta hela yangu. Mpaka useme chukua hela zako hizi hapo. Hapo. Twendeni tukawaeleze wananchi wetu kwamba ziko fursa ambazo hazitolewi bali zinachukuliwa. Huo ujumbe nendeni nao. Ndugu zangu madiwani, sisi tunawatakia heri katika majukumu yenu. Nendeni mkawaelimisha wanafunzi wetu, wananchi wetu kuhusu fursa zinazoletwa na serikali hapo. Ukichukua mwaka wa 2020 mpaka 2021 tulikuwa na tani zipatazo 675.4. Leo baada ya kampeni iliyofanyika hapa tumefikia tani zipatazo 1002. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matokeo yamekuwa ni mara mbili ya ilivyokuwa kule nyuma. Bado iko chini, lakini kwa takwimu unaona kwamba tumefanya vizuri sana. Mimi nasema sifa na utukufu vikamrudie Mwenyezi Mungu peke yake, wala tusichukue hata chembe ya kile ambacho ni cha Mungu. Hakuna mtu yeyote yule ambaye hakuwa na mchango wake katika mafanikio haya. Serikali hii, mimi nasema kabisa, mkuu wa wilaya, ni maoni yangu kwamba serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imewatendea haki wa Tanzania. Anachohitaji sasa rais wetu ni kuungwa mkono kwa kufanya kazi.
Sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa mbolea ya ruzuku. Mbolea yote ya ruzuku itauzwa kwa 70,000, lakini ni kwa mkulima aliyejisajili.
Unajua wananchi kule wanatuamini sana. Unafikia mahala mwananchi anakuja kwa diwani kwamba diwani, mwaka huu analima nini? Ukiona umelima mpunga na yeye anaamini kwamba mpunga ndio utakuwa na bei. Lakini akiona umelima pamba, wanaamini kabisa kwamba hili ndio zao ambalo litakwenda kutoa faida kwao. Kwa hiyo ni wasihi sana waheshimiwa madiwani, basi kwa msimu huu na kila mmoja tuweze kulima walau ekari moja ya pamba. Kama mwanzo tulikuwa tunaweza kuambiwa tulime eka moja ya muhogo, sasa kwa nini tushindwe kulima eka moja ya pamba?